Kumuona nyota mpya wa Young Africans kwenye ofisi yenu. Na hapa tuwaambie sasa wanachama na mashabiki wa Young Africans, kama kuna siku ulikuwa unategea tegea kujisajili, ndio siku hiyo. Utakuja hapa headquarters CRDB, utasajiliwa kwenye mfumo wetu wa wanachama, alafu utapata nafasi na kadi yako ya CRDB, unakwenda kupiga picha pale na mwamba. Unasajili hapa, unakwenda kupiga picha. Exclusive inakuwa picha yako ya kwanza kabisa ndani ya jengo la CRDB ukiwa na mashine mpya ya Young Africans kwenye jengo hili. Lini? Ni wiki inayofuatia inshallah. Kwa hiyo tuwe watulivu. Kwa hiyo baada ya kusajili watu hawa watatu, tunakwenda kuongeza wengine kwenye squad yetu, na leo inshallah kuna chuma kingine tutakitambulisha. Bwana Madii, leo tena kuna chuma kingine leo tutakiongeza, kesho kutwa tena mpaka tutakapomfikia mtu ambaye tumekubaliana na kuwa wa mwisho kwenye utambulisho wetu. Tukimaliza hiyo sasa, tunakuwa tumeshawaintroduzia squad yetu yote ambayo tunayo kwa ajili ya msimu unaofuatia. Na hapa tunapozungumza na nyinyi mmeshaanza kuona picha za timu yetu ikiwa imeshaanza pre-season yake. Wameanzia gym asubuhi, jioni wanakwenda kwenye pitch kwa ajili ya maandalizi. Kwa hiyo tunaamini kwa squad hii itakwenda kupata kipimo kizuri kwa Kaizer Chiefs, kwa maana ya kupata mchezo mzuri wa ushindani ambao utawajenga wachezaji wetu kuelekea kwenye mchezo wa kwenye michuano ya kimataifa. Na mmeona tukitoka hapo tunakwenda kwenye ngao ya jamii Tanga, tukitoka ngao ya jamii ligi inaanza siku tatu baadaye, mikiki mikiki ya Champions League inakuwa imefika vile vile. Kwa hiyo hatuna muda, lazima upate mechi kweli za kuona squad yako ambayo umeiandaa. Kwa hiyo baada ya kuwatangazia Kaizer Chiefs na jana kuzindua, kwa maana ya kuambia kilele cha wiki ya wananchi itafanyika lini, itakuwa ni Jumamosi, na tunasema ni wiki. Kwa hiyo ukirudi nyuma, wiki unaianza pia Jumamosi hii. Kwa hiyo Jumamosi hii ndiyo kick-off ya wiki ya wananchi, kama inavyoitwa wiki ya wananchi. Kwa hiyo zile shughuli zote za wananchi zinaanza siku ya Jumamosi mpaka kilele inapofika siku ya Jumamosi ya tarehe 22. Sasa kwa kipekee kabisa mwaka huu tumetangaza official kick-off ya wiki ya wananchi tukaifanye kwenye jiji la Mwanza. Na huku Mwanza tutakwenda kushirikiana na wenzetu wa CRDB kwenda kupata moja ya hafla kubwa kwelikweli pale Mwanza ambayo tumeupa mkoa ule heshima ya kwenda kuzindua wiki ya wananchi. Kwa hiyo tutakwenda viongozi wa Young Africans, tutakuwa na viongozi wa matawi na wanachama kule kwa ajili ya kwenda kuizindua wiki ya wananchi kwenye viwanja vya Furahisha. Kwa ile siku ya Jumamosi kutakuwa na activity mbalimbali pale Mwanza, kutakuwa na matembezi, watu ambao wanataka kufanya matembezi kidogo, kutakuwa na CSR tutaifanya pale, alafu kutakuwa na burudani kwenye viwanja vya Furahisha. Na hapa niwaambie ndugu zangu wa CRDB, uzuri ni jambo halijachelewa. Mtapima wenyewe tofauti sasa pale Jumamosi ijayo mtapima kama paredi paredi kweli au alafu na mkakati tu akaenda kuanzia Kariakoo. Wakakaa pale tunasoma kijiji kidogo tunakimbia kimbia nacho. Wewe. Sasa pale Furahisha ndugu zangu nitakuwa na burudani ya wasanii. Na miongoni mwa wasanii ambao watakwenda kuperform pale Furahisha kwa maana ya uzinduzi huu wa wiki ya wananchi ni ndugu yetu Bill Nas ambaye tuko naye hapa ndani. Kwa hiyo kwa heshima kubwa Bill Nas, kwanza ungekuja hapa mbele uwasalimie Watanzania na uwaambie umewaandalia nini pale Mwanza kwenye viwanja vya Furahisha. Njoo bwana Nenga bwana. Msanii wa Yanga bwana. Ichanganya kama Rayvanny. Na Rayvanny jana akajiongeza, ameenda na koti kubwa, kayofunika uso watu wasimjue. Anaimba anaimba anaambia bodyguard, piga makofi kidogo. Watu hamna. Karibu sana Nenga bwana. Karibu sana Nenga, sasa kaa hapa.
Bwana, mimi sina mengi ya kusema. Ni kesho kutwa Jumamosi tukutane Mwanza katika viwanja vya Furahisha, na sitakuwa peke yangu, nitakuwa pamoja na timu yangu. Kwa hiyo tutaenda kuzicheza ngoma nyingi kali, Na hii haitakuwa burudani kwa ajili ya wanayanga peke yake, bali ni burudani kwa ajili ya wana Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Watu wote wafike viwanja kufurahisha.
Nasi vipi? Unaongea kama mimi, wewe mwimbaji. Tupe kitu vipi? Tupe kitu kidogo. Imba ile. Mtoto kadanini kanini? Kazalia jeshi kumbe piga ile.
Eti toto kavamia pombe kakutana na geng, toto kazania konde, toto kadania tungi, yuko danger days mimi napambania kombe. E bwana, tukutane Mwanza tuone namna watu watakavyoyatimba.
Asante sana Bill Nass. Mtoto kadandia nini? Akutaka kazani jeshi kumbe konde. Na hii ndio faida ya kuoa. Ni style inanyoka namna hii. Na Bill Nass amesema mkurugenzi hapo, moja katika faida za kujisajili na mfumo wetu wa kidigitali kupitia CRDB, mwenza wako pia anapata faida hapo. Kwa hiyo huko alipo shemeji ajue kabisa CRDB pia wanaongeza opportunity za kina baba kuwa na wake wengi. Kina mama ambao mmehudhuria hapa, naona mmekunja sura, lakini sio maamuzi yangu, ni maamuzi ya mkurugenzi, inabidi myapokee tu. Miongoni mwa wasanii wengine ambao wataperform pale Mwanza ni msanii Farid Kubanda. Huyu sasa ni legend wa kule Mwanza. Farid Kubanda FQ tutakuwa naye pia Mwanza. Hayupo hapa kwa sababu ana show sehemu nyingine, lakini tutakuwa naye Jumamosi pale Mwanza. FQ nafikiri mmeona hapa katikati eh? Ameanza kujitafuta, ameingia kwenye mfumo. Umeona juzi anapiga na yeye kasema FQ ndio yale wanasema wahenga, kuishi kwingi kuyaona mengi. FQ amapiano kweli. Maana mimi mwenyewe nimekaa kwa hamu na shauku kumuona FQ na mapiano inaendaje. Sababu unajua FQ